Guys, tunawakaribisha kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya mapenzi na mahusiano. Kwenye chaneli hii utaenda kujua vitu mbalimbali kuhusu mahusiano, ni namna gani utampata mtu atakayekupenda na utakayempenda, ama kumpata yule uliyompoteza ukamrudisha tena akawa wa kwako. Vitu hivyo vyote utakwenda kuvijua kupitia chaneli yetu
Ya, na channel yetu imesheheni mambo mengi na mazuri. Kwa hiyo yani mkae kwa kutulia.
kabisa.
Mambo ni moto.
Ni zaidi ya fire jamani. Yaani hapa utapata kujua vitu vyote, maswali yako yote yatajibiwa hapa. Basi leo tuna mambo yetu matano ambayo tutakwenda kuyadiskasi, na mada yetu ni kwa nini wanaume wanachiti kwenye mahusiano.
Tunataka tujue kwa nini, sababu ni zipi mpaka wanachiti.
Ni zipi? Ehe.
Leo lazima paeleweke.
Kabisa. Na kuna vitu vitano jamani, vitano vikubwa hivyo.
Yaani ni vikubwa mno dada.
Sasa najua unataka kujua ni vitu gani, ni mambo matano yapi, kwa nini, yanafanya nini? Yaani hapo unajiuliza uliza. Sasa tutaenda moja kwa moja kwenye mambo yetu haya matano. Jambo la kwanza bwana ni social media. Social media kwamba zinasababisha wanaume wengi wachiti.
Tena hilo ni tatizo mno.
Ehe, hebu.
Yaani ni tatizo vibaya mno. Unajua nikwambie kitu, sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi sana. Yaani utandawazi umekuwa ni mkubwa sana. Kuna hizi Facebook, kuna Instagram, kuna YouTube, kuna TikTok.
Kuna TikTok
Yaani kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi mengi. Kwa hiyo vitu vinavyoibuka ni vingi sana.
mengi mengi sana kabisa kabisa,
Ya, na tunaona sasa hivi kuna magroup, yaani watu wanaingia huko wanachat, wana nini.
magrupu ya WhatsApp.
Sasa hicho ndio kinakuwa kama ni chanzo au tatizo la mambo kama hayo, wanaume kutokuwa nini? Waaminifu na kuchiti.
Uaminifu na kuchiti pia.
Ya.
Alafu kitu kingine mimi ambacho nakiona pia ni kwamba unajua kwenye hizi social media, tuseme labda magrupu ya WhatsApp, watu mule wanaungana kwenye magrupu, unakuta mule wanatuma mavideo ya ngono, utakuta wanatuma mapicha mule ya ajabu ajabu.
Yeah.
Lakini pia kikubwa kingine ni huku kwenye social media wanawake jinsi wanavyojiweka, tunavyojiweka, labda maana mimi ni mwanamke na wewe ni mwanamke pia.
Walivyojiweka.
Kwa hiyo wanawake tunavyojiweka, unajua saa hizi mimi natoka hapa naenda kufanya photoshoot.
Sawa.
Kule kufanya photoshoot nitaenda na vinguo vyangu viko humu, yani tumeona hiyo ndo fashion ujue.
Na ndo imeingia sasa hivi dada.
Yani hapo yani tunaona yani ukivaa nguo ndefu bado wewe hujapendeza bado.
Wanakwambia umepitwa na wakati, sasa hivi ni dijitali.
Dijitali.
Yeah.
I say, yani ni hatari sana. Sasa hii social media inasababisha wanaume wachiti sana, kwa sababu mtu anavyoona vile mwanamke yuko uchi, na wanaume unajua kwenye kuona sana sana ndo huwa wanakuwa interested.
Sawa.
Yani akishaona tu we mwanamke lile pale ameona sijui maumbile yote
Anapagawa balaa, anachanganyikiwa.
na huko nyumbani huko yupo na mwanamke wake kwenye mahusiano, yani anahama, akili inahama kuanza kumfikiria yule na inahamia kufikiria kile anachokiona pia. Kwa hiyo ni tatizo sana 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 sana.
Alafu tunaona hata kwenye magrupu haya nini, yaani vitu vingi sana vinafanyika kule. Na of course watu huwezi ukawazuia labda wasitumie mitandao, mtu ni lazima atumie mitandao, wengine wana shughuli zao, wengine ndio inayoingizia kipato chao.
Kabisa. Pesa.
Kwa hiyo mtu unashangaa, unaweza ukashangaa umeshika simu yako unafungua umeingia Instagram, mara ta unakutana na mdada hapo kapost hiyo picha yake.
Hiyo kwanza anatulia, kwanza unaganda kwanza.
Ah we.
Yaani kila kitu kina stop.
Yaani kwa sababu we, yaani mwili wote unaishiwa ganzi. Kwa hiyo yani hicho kinakuwa ni chanzo kwa kweli, yani kikubwa sana. Ndio maana unakuta wanaume wengi sana wanachiti. Sasa mtu akiangalia mwingine, anakwambia mimi hata mtu wangu, mpenzi wangu, mke wangu hayuko hivi.
Hayuko hivyo.
Unashangaa unakutana na dada we, kila sehemu yuko vizuri.
Mtoto kaumbika. Kila kitu kimejikata.
Wewe ni nani usimDM? Lazima tu ufanye hivyo. Yaani moja kwa moja lazima umDM. Unaachaje kwa mfano? Fursa kama hiyo unaikosaje?
Huwezi kwa kweli.
Yaani unasema umDM, na ukimDM si ngumu pia kumpata.
Yeah, pia wadada tumekuwa tuko cheap sana. Wengine wanakuta huko ndo biashara zao, yani anafanya hivyo kwa biashara kabisa. Kwamba yeye ukimDM nini mnaingia makubaliano kiasi fulani cha fedha mnakubaliana basi.
Mambo yanajipa.
Kwa hiyo yani mambo ndo yanavyoenda hivyo.
Hatari sana.
Mitandao.
Hatari sana. Lakini pointi nyingine wanasema care.
Yeah.
Pointi nyingine care. Na hii care kwa upande wangu mimi sasa naweza nikaelezea kwamba tuseme mwanaume yuko na wewe kwenye mahusiano, halafu huonyeshi kumkea, lakini yuko nje mwanamke ambaye muda wote anampigia simu, baby, kazini uko vipi? Pole na kazi, baby umekula, sijui umekumbuka kweli, labda anaumwa, umekumbuka kunywa dawa au hivi. Lakini sasa mwanamke wewe ambaye yuko naye kwenye mahusiano, yani yuko na wewe kwenye mahusiano, hayo uyafanyi, ujali kabisa.
Jali kabisa.
Kwa hiyo inapelekea huyu mwanaume kuona sasa, mbona kama huku ndo napendwa zaidi labda.
Ya nini? Lakini pia kitu kingine wanawake tunajisahau sana. Yaani ni tumejisahau mpaka tunapitiliza. Kuna mfano mmoja wa familia fulani hivi. Ni mama, sio mama mtu mzima sana, yuko na mume wake, ana nyumba yake, yuko house girl, ana watoto wake wawili.
Wa makamo tuseme.
Lakini yule mama yani ni yuko busy kiasi ambacho yani mpaka amepitiliza. Yaani yuko busy ni yale sio majukumu ya kikazi, kwa hiyo yani amesahau kabisa masuala ya nyumba, masuala ya familia, masuala ya watoto.
Familia kabisa yani.
Kwa hiyo pale mfanyakazi ndo kila kitu. Yeye ndo ajue baba amekula, baba amefanya hivi, baba anaenda wapi, nimwandalie kitu hichi na hichi, watoto wamefanya hivi. Mwisho wa siku ndo hivyo mwanaume anaona ya nini, yani hapa kuna mfanyakazi yuko huyu dada hapa ananihudumia kila kitu eh.
Kwa nini asiwe? Kwa nini asiwe yeye?
Kwa nini nisimfanye jamani? Eh? Awe ndo mama mwenye nyumba. Naanza kuhangaika na mtu mmoja ambaye haelewi. Yaani wanawake kwa kweli tumejisahau. Yaani unakuta hata kweli tuna majukumu of course, na sisi ndio ambao tunatakiwa tufanye, tunaijenga taifa. Yaani na sasa hivi kama tunavyojua mama yetu ndio yuko nini madarakani.
Madarakani.
Lakini mwisho wa siku na sisi tuna majukumu yetu kama wanawake ambao hatutakiwi tuyasahau. Wewe kama mama inatakiwa uweke ratiba zako. Mimi kuanzia hapa saa ngapi mpaka saa ngapi nitakuwa ofisini, nitafanya kazi zangu, lakini muda huu natakiwa nihakikishe mume wangu anarudi kazini, akute chakula tayari, akute kila kitu, watoto nijue wamesharudi shule, wamekula, wamefanya hivi na hivi na hivi.
Watoto.
Lakini wanawake hayo tumesahau. Kwa hiyo mfanyakazi yeye ndo anakuwa nini kama mama wa pale.
Mama wa pale wa nyumbani.
Sasa jamani, huyu baba huyu tutamshawishije kwa kweli? Kwa hiyo inakuwa no way out, eh?
Ndio maana ile wanasema mfanyakazi akipanda cheo anakuwa mama mwenye nyumba.
Yaani ndio hivyo. Sasa hivi kwa kweli hawa dada wa kazi kwa kweli ndio kama sasa wameshika hatamu.
Wana remote control ya nyumba zetu sasa.
Hapana. Yaani usipokuwa makini, we.
Anapanda cheo
Yaani unapigwa kibuti kikubwa. Tena unajiona kabisa. Kwa hiyo ni mambo sasa hivi yanavyoenda yanabadilika sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema tunawalaumu wanaume, lakini mwisho wa siku vitu vingine tunasababisha sisi wenyewe wanawake, kwa sababu hatuna ile care, hatuchukui majukumu yetu sisi kama wanawake.
kabisa. Sisi wenyewe.
Kwa hiyo kwa kweli jamani, hichi kitu nacho pia inabidi tukiangalie sisi wanawake.
Kabisa kabisa kabisa. Lakini ule mfano wako ulisema kuna dada ambaye alikuwa anafanya kazi na yeye alikuwa anafanya majukumu yake yote pale nyumbani. Mimi pia nina story ambayo nishai kusikia. Dada ametoka kijijini akafika pale nyumbani, mama ndio hivyo yuko busy, mama anatoka kazini nini, akifika ashiki chochote pale nyumbani. Mwisho wa siku yule mfanyakazi akaja kushika nafasi ya mama mwenye nyumba, akampindua
Yaani ndo mambo yanavyotokea hivyo kwa kweli. Yaani watu ni wanapinduliwa tu, sasa hivi ni kupinduliwa. Kwa sababu mwanaume hataki stress, atoke na stress. Kwa sababu mwanaume unajua, yani yeye kila kitu anasimamia yeye kwa asilimia kubwa sana, percentage kubwa sana.
kazini.
Kila kitu inabidi akisimamie yeye, ajue kodi ya nyumba, sijui watoto, sijui nini. Tena aje na mwanamke huyo stress?
Na
Hapana kwa kweli. Yaani hiyo ni haikubaliki kabisa. Yaani haikubaliki. Kwa hiyo naona kwa nini nijipe shida wakati kuna mtu hapa ni wife material, eh?
naweza nikafanya mabadiliko.
Kila kitu anafanya. Eh?
Jamani, raha zote napata, maji natengewa, nafuliwa, napigiwa pasi mimi.
Eh, na
Haya, nihangaika na nini? Anaamua zake tu ananilie, avute chombo yake mfanyakazi, basi maisha yanaenda.
Ampe ka nafasi. Hatari kweli. Utadrop comment yako hapo na utatuambia ulisikia mkasa gani wa namna hiyo kuhusu mama mwenye nyumba kupinduliwa na mfanyakazi kwa mama mwenye nyumba. Lakini pia pointi ya tatu inasema mazingira. Haya mazingira kwa upande wangu naweza nikaelezea kwamba mazingira, tuseme kwa mfano mwanamume ametoka ameenda sehemu na mwanamke, baada ya kufika ile sehemu, yale mazingira yenyewe ni mazingira ambayo yanaweza yakasababisha huyu mwanaume akafanya kitu na huyu mwanamke ambaye yuko naye pale mahali. Kwa mfano, mmeenda sehemu ambayo hakuna watu, mko tu nyie wawili, alafu mwanamke pia amevaa mavazi fulani ya mitego. Mwanamke yuko yani yuko tayari, yani hakuna ambacho anaweza akakipinga pale. Kwa hiyo huyu mwanaume, na wanaume tunavyojua, wanaume ni wadhaifu. Na unapokuwa umevaa tu nguo fupi alafu mko sehemu wawili, yani mwanaume kutoka pale inatakiwa atumie nguvu ya ziada.
Sana.
Kwa hiyo mwanaume pia anachiti kwa sababu ya mazingira. Ameenda sehemu labda akakutana na mwanamke, jinsi alivyovaa, jinsi anavyo. Unajua kuna mwanamke anaweza kukutana hivi na mwanaume anavyoongea tu yani unajua ile sauti tu, afu wako wawili kumbuka. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, na yeye mwanaume anajikuta tu sasa no way out, ameshawishika, na akiangalia yale mazingira yanamruhusu kabisa kufanya kile anachokifikiria kwa muda huo.
Ameshawishika vishawishi. Na sasa jamani, hao wenzetu walivyoumbwa ni wadhaifu sana.
Mm. Mm.
Yaani kuna maeneo fulani hivi kwa kweli hapana, yaani ni wadhaifu sana. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanapelekea kwa kweli tatizo kama hilo linakuwepo.
Mm. Changamoto sana.
Inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo yani mazingira pia nayo yanachochea sana vitu kama hivyo ya.
Kabisa kabisa. Na ndo maana wakati mwingine huwa wanasema, kwa mfano mtu akiwa amekuita, labda yule mtu wewe yani haujamridhia, ni heri ukaenda sehemu ambayo ni yani ina watu public, sio sehemu ya faragha, yani mkakaa nyewe wawili, kwa sababu kule unapoenda lolote lile linaweza likatokea kule unapofika.
Yani public. Kweli.
Kwa hiyo wanaume jamani, wanachiti kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo ni makini na mazingira ambayo mnakuwa mnaenda.
Nawe makini haswa jamani, mtuache na hayo mazingira jamani, tumechoka na mazingira.
Sio mwanaume unatoka unajua una mke
Yeah. Unajua mwisho wa siku wewe mwenyewe inabidi tu ujisimamie. Kuna vitu vingine tu unaweka limitation bwana, kwamba mimi na mtu wangu of course yeah, nampenda.
kabisa,
Kwa hiyo yani kunakuwa kuna limit fulani hivi, yani kuna mazingira fulani lazima uwekee limit ili ujiepushe na hivi vitu, maana mwisho wa siku vitu kama hivyo vinakuwa vinashindikana kuzuilika.
mazingira fulani sitaenda kabisa,
Kwa hiyo no way out tu jamani, mambo yanakuwa yanatokea kama hayo.
havizuiliki, havizuiliki kabisa kabisa. Yani mazingira ni kitu cha muhimu sana jamani kwa wakaka.
Lakini pia kitu kingine jamani, pointi nyingine, wanawake pia na sisi tuseme tumeshindwa kujistiri au hatuna ile heshima na nidhamu.
Mm. Yes, kama ya nyuma, kama ya zamani.
Yani sisi yani tumeshindwa kujiweka kama wanawake tukajiheshimu, nidhamu ya miili yetu. Mtu unakuta ana post tu vitu vya ajabu, anaenda anafanya vitu, anapiga picha za utupu nini, yani vitu kama hivyo.
Mm.
Wakati hivyo vitu zamani vilikuwaga hamna kabisa. Enzi za mabibi zetu walikuwa ni watu ambao wanajiheshimu sana, wana nidhamu kwenye mavazi hadi kwenye kila kitu.
Kabisa kabisa, kuanzia kwenye mavazi. Mm.
Zamani ilikuwa yani kumpata msichana, sijui hapo ndo mnataka mwanze kudate, process miaka miwili mitatu ndo unatoboa.
Mm. Hey, mtihani kwanza, umeandika barua za kutosha, kumuona tu ni shughuli.
Mimi nilikuwaga na hadithi na bibi yangu, anakwambia mimi kipindi babu yenu ndo anakuja nakwambia pale ananifuatilia. Alikuwa anarusha mawe juu ya bati. Kwa hiyo nikishasikia mawe tunajua ndio yeye.
Eh?
Hapo mnaenda kukutaniana huko sijui mitoni huko ni mbali.
Porini huko
Yaani ni mbali. Kwanza hapo kukutana kwenyewe unaomba tu Mungu. Kwa sababu
nisikutwe.
yaani ukikutwa wewe hiyo jamii kwanza unaweza hata ukatengwa. Binti unaenda kukutana na mwanaume unataka nini?
Hujaolewa.
Mwanaume kama anakutaka Aje nyumbani ajitambulishe, aje akutolee mahari, akutolee posa, kila kitu. Dada, hapo ndo mnaweza mkaonana hata mnakaa.
Akuoe.
La sivyo mita 100. Lakini watoto wa sasa hivi, wasichana wa sasa hivi, wanawake wa sasa hivi, yeah, ilikuwa inasaidia.
Lakini mi naona ilikuwa inasaidia.
Unajua hata watu walikuwa wanaolewa, wanafunga ndoa. Lakini sasa hivi binti ndio hivyo unakuta ameshajiachia na kuambia uko mitandaoni. Haya, wengine ndio hivyo wanasema tunakula tu kwa macho. Sasa mimi akishakula kwa macho atake tena nini kingine?
Unaweka ndani kitu gani?
Kila kitu ameshaona.
Na sio tu kuona, lakini kitu kingine jamani, pointi ya nne ni wanawake sisi wenyewe.
Utamwambia nini?
Ndio pointi ambayo tunaizungumza, tumesahau kuimention. Kwa hiyo hii ndio pointi ambayo tunaizungumzia, wanawake sisi wenyewe ndio tunakuwa kikwazo kwa kusababisha sasa hawa wanaume wachepuke. Lakini hapo nijazie kidogo, kwa mfano huyu mwanaume kweli anataka kuoa, kweli ni mwanaume mzuri na amelelewa vizuri tu, lakini sasa huyu mwanaume ataoaje na kati tayari yuko na mwanamke ambaye amejileta kwake, anaishi naye, hana ndoa naye, hana chochote naye, na maisha yanaenda na kila kitu anakipata. Anapata mapenzi, anafanyiwa kila kitu. Sasa ataiona wapi ile thamani ya kusema nioe? Sidhani kama anaweza akapata hiyo akili ya kusema kwamba nioe, nioe and then what?
Lakini na pia wanawake pia jamani, hatuna heshima siku hizi. Wanawake hatuheshimu watu wetu. Unakuta mtoto wa kike yupo kwenye mahusiano na kijana, mahusiano yao yani yanaenda vizuri, lakini watoto wa kike jamani, sasa hivi tumekuwa tuna lugha chafu, hatuna heshima. Mtu yuko na boyfriend wake ni anamchalua hivi, unajua kumchalua yani kisitokee tu kitu kidogo, dada atamchamba, atamnyambua, nguo zote atamvua. Mwanamke unakuwa una mdomo kama kunguru sijui wa nini, hutulii, hutulizani eh? Mwanamke kuwa na heshima, kuwa na nidhamu ya kuongea unapokuwa unaongea na mtu wako. Tulia, ongea kistaarabu. Jamani baba, hapa umekosea, tunafanya hivi na hivi, mnaelewana, mnaweka mambo sawa. Lakini wanawake wa sasa hivi wana midomo dada, wanaongea, akianza kuchamba huyo mwanaume hizo nguvu za kuwa na wewe anazitoa wapi? Yaani anazitoa wapi? Ndio maana anaamua zake aende tu akatafute mtu mwingine ambaye atakaa naye, atamliwaza, atakapokuwa atakapokosea anamkalisha, anamwambia jamani, hapa mpenzi wangu umekosea, tufanye hivi na hivi.
Atampa mahaba.
Kwa hiyo vitu vingine tunavisababisha sisi wenyewe, hatuna nidhamu kwenye kuongea, kwenye maongezi yetu, jinsi gani ya kuwa treat wanaume wetu. Yani hivyo vitu sasa hivi vimepotea kabisa. Kwa hiyo wanawake na sisi ni chanzo cha kusababisha wanaume wachiti.
Vimekuwa hamna.
Kila siku mahusiano yana migogoro, ugomvi kidogo, sijui usikute nini, umesha panic, umepayuka mtaa mzima. Wanajua leo fulani anamchamba bwana wake, nakwambia. Mtuache, mtupumzishe kwa kweli. Mmezidi wadada, inabidi mbadilike.
Vichambo jamani, vichambo, tupunguze vichambo jamani. Tunawachamba sana.
Yaani mtu unanyambuliwa mpaka unajishangaa, he? Kama ni mimi, hii ni nini? Mimi ni mwanamke au mimi ni mwanamke mwenzake au mimi ni mume wake au mpenzi wake? Unashindwa hata kuelewa. Kwa mtu anaona ya nini nijipe shida. Tubadilike. Midomo yetu iwe na star. Yaani huu mdomo wako unajua kitu kingine. Alafu muda mwingine wanasemaga hivi, unajua mwanamke wewe ndio unaweza ukainini na ukabomoa.
Ukajenga ama ukabomoa.
Kwa hiyo tujifunze kujenga ndoa zetu, kujenga mahusiano yetu. Hivyo mwanaume ana mambo mengi sana. Kwa hiyo anapokuwa na mtu wake anataka relax, apumzishwe, umpetipeti, umuonyeshe mahaba. Lakini mwanamke kama bondia, mwanamke kama unapigana sijui vita za wapi huko, vita za dunia za maji maji huko, umechachamana kwambie.
Vya maji maji.
Ah, sio hivyo jamani, kina dada kina mama. Hatutakiwi kuwa hivyo. Hivi viumbe wetu hawa tunatakiwa tuende nao taratibu, kwa nidhamu, kwa utulivu. Alafu nikwambie kitu kingine.
Ehe.
Wanaume wanapenda kuheshimiwa wewe. Hey, yaani ukimheshimu, we. Hizo nguvu za kuanza kuchiti anazitoa wapi? Yaani wanapenda vitu vidogo tu. Umheshimu, umuoneshe yani unathamini ule uwepo wake. Yaani umuoneshe yeye ndo yuko the top, yeye ndo kila kitu.
Ndo kila kitu. Ehe.
Vitu vidogo simple tu. Lakini ndio hivyo tunatumia miguvu na wakati vitu vingine yani vidogo sana. Kwa hiyo tujirekebishe jamani kina mama.
Vitu vidogo vidogo tu.
Lakini hapo hapo kuna vitu vidogo vidogo, sijui kuwajali, kuwapetipeti na vitu kama hivyo. Lakini sometimes wenyewe ndo wanakuwa ni sababu ya hayo yote kutokea.
Ila jamani nao wakina mama tumejisema sana. Wanaume pia nao wana vichwa vigumu hawa.
Umehamia upande wao sasa.
Hii mada inahusu wote. Tena wenyewe ndo the main.
Tena sometimes wenyewe ndo source ya mambo yote. Kwa sababu mimi naamini mwanamke ni kiumbe mmoja ambaye akiamua kustick kwenye kitu kimoja atastick hapo hapo. Lakini haya yote wakati mwingine yanakuja na kusababisha mwanamke awe na mdomo, aongee au afanye nini. Ni kwa sababu tu yeye mwanaume amekuwa chanzo cha hayo yote pale kutokea.
Alafu sasa jamani, hawa viumbe wana kitu kingine. Hawa viumbe bwana, wakijua wanapendwa, wanajuaga kulinga.
Tatizo. Yaani hiyo ni tatizo.
Akijua unampenda,
Yuko peke yake.
anaweza akakufanyia mambo ya ajabu mpaka unashangaa, hivi huyu ana ubinadamu kweli au ni kaka yake na shetani?
Changamoto.
Yaani waga wana miujiza hawa. Anaweza akawa atakusurprise yani vitu vya ajabu mpaka mwenyewe unashangaa.
Vitu ambavyo ulihata kuviona.
Kisa tu amejua unafanyaje, unampenda.
Unampenda.
Unakuta kuna mwanamke mwingine yani yeye ana play part zake zote, anamtreat vizuri mume wake, anamfanyia nini, lakini mwanaume si anajua, huyu si ananipenda, sasa ngoja nimkomeshe, naenda zangu, hana chochote cha kufanya, anaenda huko nje atachiti, atafanya nini.
Na hata nikimfanyia chochote hawezi akareact kwa chochote kile.
Lakini na sisi wanawake tukishapenda bwana tumependa. Yaani tukishapenda tumependa. Mimi nilikuwaga chuo, nilikuwaga na rafiki yangu, alikuwa na bwana wake, ni alikuwa anampenda vibaya mno. Sasa yule kaka akaja kujua, hivi kumbe huyu ndo ananipenda hivi.
Kumbe napendwa.
Dada ni alikuwa huyo dada wakiwa wamekaa, unakuta muda mwingine tu wako happy wanaongea vitu vyao. Dada asiongee tu kitu kidogo, anatafuta sababu. Kwa nini ananiambia hivyo? Anapanda na kuambia mwanamke mwanaume mpaka anampiga huyo mpenzi wake.
Bila sababu ya msingi.
Bila sababu ya msingi, anampiga vibaya mno. Dada akitoka hapo anarudi hostel analia, we vipi? Nimepigwa. Tunaambia wewe sasa utavumilia lini kupigwa? Watakaa siku mbili wamenuniana, baadaye mwanamke yeye mwenyewe anamtafuta.
Anamsamehe.
Baby, tena ndio anamuomba msamaha
Shida ni sisi pia tuna huruma sana.
sana. Anakwambia baby, naomba basi unisamehe, sirudi tena kuongea mambo kama haya.
Ash.
Jamani wanawake, kwa kweli tu kuna vitu vingine tusikubali kabisa. Yaani mtu akishafikia mpaka hatua anakupiga, huyo sio mtu mzuri kabisa.
Kutendewa kabisa. Kwa sababu siku moja atakuja akuue.
Na sasa wanaume, kitu kingine ambacho hawajakijua, mwanamke hata kama anakupenda kiasi gani, lakini kuna muda waga anafikiaga nini kikomo.
Akisema basi ni basi.
Na ogopa sana mwanamke akishachoka akaamua sasa basi,
Harudigi nyuma.
yani harudi nyuma, na mwisho wa siku waga mtu mwingine anafikia mpaka maamuzi yale magumu sana, yani anafikia mpaka kufanya vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo yani, hebu na nyinyi jaribuni kuwa treat wanawake vizuri. Mtu akionyesha anakupenda, ana play part zake vizuri, thamini yani uwepo wake, yani mfanye na yeye jioni kama ni nini, ni malkia wako.
Vizuri kabisa. Thamini, thamini ule upendo. Malikia.
Kwa hiyo wanaume nao hapo jamani, waga mnakwama. Ukionyesha unapendwa na wewe penda.
Penda.
Sio ndo ujikute ndo kidume, ndo shupavu mtaa mzima ndo wewe. Aka mwenzangu, kuna wengine wapo wazuri sana na mashupavu kuzidi hata wewe.
Shupavu. Ngoja nishushie na maji kwanza. Jamani, hii mada ni nzuri na ni tamu sana. Yaani upande wote, kwa wanaume na kwa wanawake. Wote tumesikia jamani, kila mtu aplay part yake. Kila mtu kama umeamua kuingia kwenye mahusiano na mtu, amua tu, kwa sababu jamani, life is too short. Ukiamua kumpenda mtu mpende. Kama hutaki kumpenda, tafuta ambaye unaona unampenda, kuwa naye alafu enjoy maisha, pendaneni. Kama hutaki kumpenda mtu, yani usipoteze muda wake kabisa.
Yaani tusichoshane. Alafu unajua hizi kesi siku hizi za mahusiano zimekuwa nyingi sana.
Zimekuwa nyingi, nyingi.
Watu mpaka wanafanyiana vitu vya ajabu sana. Watu mpaka wanafikia hatua wanauana, wanachomana moto kisa hayo mahusiano.
Mapenzi tu.
Kwa hiyo tusiyafanye mahusiano yakawa kama vita. Yaani unakuta inakuwa kama ni vita ile ya ngapi sasa, sijui tunakuja ya 4, sijui ya 5 ya dunia, nakwambia.
Na kati ni starehe ya pili ya dunia.
Vurugu mtindo mmoja, afe beki afe kipa. Hayo mambo kwa kweli hapana. Yaani tufanye hichi kitu kama cha, yaani kiwe ni kitu kizuri ambacho mwisho wa siku kitakuwa kina matunda mazuri.
Starehe.
Maana waga tunaamini mahusiano waga ndio wanapelekea nini? Kufunga pingu za maisha ya ndoa.
Ndoa ya
Ehe, na kitu kama tunavyojua jamani, ndoa ni baraka. Sasa nyie tu kama mahusiano yenu huko, mahusiano ndio yana mwaka mmoja, hiyo vita zinazotokea huko, na wengine waga inatokea wanalipiziana.
Sana sana sana. Vita humu.
Unakuta mwanaume ameanzisha kuchiti, mwanamke anasema ah, wewe si unachiti, ngoja na mimi nikukomeshe.
Wewe umeanza, mimi namaliza.
Tena mwenzako natafuta watatu wote na anachiti na wanaume hata watatu wanne ili tu amkomeshe. Hapo hatujengi jamani, tunabomoa.
Tunabomoa kabisa.
Maana mwisho wa siku sasa hivi maradhi ni mengi sana, na unakuta mwisho wa siku watu kama hao labda wana watoto, wana familia, kwa hiyo wanaleta shida hata kwenye familia.
Ni mengi kabisa. Una familia
Kwa hiyo ni mahusiano ni kitu kikubwa sana ambacho tunabidi tuwe nacho makini sana.
makini mno kabisa kabisa kabisa,
Yaani tusilete kabisa utani mchezo. Watu wengine wanaona ni kama hichi ni kitu cha kucheza tu For fun.
cha kuchezea. Alafu wengine sasa mpaka wanacheza na mioyo ya watu. Mtu anaishika anafanya hivi au anakanyaga.
Ehe, mtu anakwambia eti mimi nilikuwa tu for fun. For fun?
Mimi nilipita tu pale bwana, nilipita tu.
Hapana. Kwa kweli tunakoseana sana. Tunakoseana.
Tunaumizana, tunatesana, alafu sidhani kama ni kitu kizuri jamani, tubadilike. Tuenjoy maisha, tuenjoy hii moment ambayo Mungu ametupa tuishi kwenye dunia jamani. Kwa sababu upendo, unajua bwana, ukimpenda mtu, yani inakupa sababu nyingine ya maisha, ya kuenjoy maisha yako.
Yaani unaona hii dunia jamani, mbona kama niko peke yangu?
Unapompenda mtu, unaona dunia ni nzuri,
Hii dunia niliumbiwa mimi tu na huyu baba.
Mimi tu. Lakini hapo hapo ukiyachafua utaona jehanamu.
We.
Hivi dunia ni dunia kweli? Yaani utahisi kwamba huna sababu ya kuwepo huku duniani. Kwa hiyo tusipeane sababu jamani ya kuona kwamba kwa nini nilikuwepo duniani.
Au kwa nini nimeingia kwenye haya mahusiano?
Tupeane sababu kwenye haya mahusiano, kwa nini nilikutana na huyu mtu
Usimfanye mtu ajute why.
kabisa.
Kwa nini nilichukua maamuzi magumu kama haya kuingia kwenye hii kitu hii?
Kitu yes.
Kwa hiyo ni tujitahidi jamani, tujitahidi mahusiano yetu tuyadumishe. Yaani kuna vitu vichache vidogo vidogo kama hivi, yani unajitahidi tu unaviweka sawa. Kama mwanaume unasimama wewe kama mwanaume.
Kwenye nafasi yako
Kama mwanamke simama kwenye nafasi yako kama mwanamke. Kwa kweli mtakuja kutushukuru.
kabisa, mtakuja kutushukuru sana.
Na mahusiano mazuri ndio wako unakuta kuna watu wengine mtu anauza hivi nyie, unakuta watu wazee kabisa miaka 50, 60 huko wapo kwenye ndoa zao wanapendana vibaya mno, wana furaha mpaka mtu unauza hivi nyie mmekaa na miaka mingapi kwenye ndoa?
Wana furaha, wana amani,
Anakuambia labda tuna miaka 40, 45 au 30. Mmewezaje kuishi hivyo?
lakini utafikiri wamekutana jana.
Anakuambia ni sisi hata kipindi tunaishi tunaanza mahusiano yetu yalikuwa na furaha, tulikuwa tunasikilizana, tunafanya nini. Yaani kwa hiyo mahusiano mazuri ndio yanatengeneza hata ndoa yenye furaha na upendo.
Ndoa yenye furaha na amani,
Sasa wewe unakuta mahusiano tu huko mwanzoni ilikuwa ni vurugu mtindo mmoja, ndio unaingia kwenye ndoa, ndio humo unakuta watu mpaka wanaanza kuuana, wanafanyana vitu vya ajabu.
vurugu na unaingia kwenye ndoa kabisa kabisa jamani. Alafu kitu kingine mimi hapo niongezee pia, wanawake ama wadada ama wasichana, mimi naona usiingie kwenye ndoa kama mtu hakutreat vizuri. Yaani mwanaume inatakiwa akutreat vizuri ili akushawishi.
Alafu kitu kingine hata sio treatment, ni kwamba unapoanzisha mahusiano na mtu, jaribu kuangalia huyo mtu tuna match.
Yes,
Yaani tuna vitu ambavyo tunaendana.
tunaendana, yani tuko sawa.
Kama mi napenda starehe na yeye anapenda starehe, mi napenda mambo ya Mungu na yeye anapenda mambo ya Mungu, hapo mtaenda sawa.
Anapenda ya Mungu.
Lakini unakuta mnaingia kwenye mahusiano, wewe dada ni mtu wa kuruka huko viwanja kwenda pabu nini, mwanaume mtumishi wa Bwana.
Mwenzio mlevi, ni vitu ambavyo haviingiliani tofauti.
Yaani hapo ni vitu 77 tofauti. Kwa sababu wewe mwanamke unauliza kwa saa 7 unamkuta mwanaume ndio yupo ndani.
Yuko ndani,
Hiyo haimake sense kabisa. Ndio hapo mwanaume huyu mwanamke wa nini, afu akishajishangaa ndio hivyo tena nishamuoa. Kuja tu nikatafute zangu huko wa nje ambaye tunaendana naye, tuna match tabia zetu zinaenda pamoja.
uko pembeni,
Kwa hiyo ndio mambo kama hayo. Tafuta mtu ambaye unaona kabisa ya huyu nikiishi naye au nikiingia naye kwenye mahusiano tutakuwa tunaenda pamoja. Yaani mimi nikipiga hatua moja na yeye yuko yaani tunaenda sawa.
yeye anapiga
Kwa hiyo ndio hivyo jamani, tujitahidi. Watu kama hao tuangalie.
kabisa. Pointi ya tano ambayo ndo pointi ya mwisho, tamaa. Hii tamaa, wanaume jamani, yaani wanaume wanachiti kwa sababu ya tamaa.
Tamaa ndo kama tulivyosema kwenye pointi ya kwanza, social media hizi, sisi wenyewe wanawake, lakini pia mazingira, hii yote inakuja inabeba tamaa, kwamba mtu anaona zile picha za uchi, anaona jinsi mtu huko mitaani ambavyo tunapita tumevaa vimini saizi watu, yani kama mtu, yani mtu anatembea nusu uchi anaona ni kitu cha kawaida tu.
Sana.
Kwa hiyo ile inashawishi sana wanaume. Mwanaume anamuona mwanamke mapaja yako nje, anaona sijui mtu unavaa shati maziwa yote yako nje, sijui nini. Yani hiyo inawapelekea wanaume kuchiti kwa kiasi kikubwa sana. Ile tamaa wanavutwa, kwa sababu wenyewe wakiona ndo wanakoenda pale. Tamaa yao iko kwenye macho.
Wadada jamani, tumeshindwa kuwa na dressing code nzuri.
Nzuri kabisa.
Yaani ni kwamba tumejiachia azifu, ni kwamba yani sijui ni nini.
Na tumejisahau pia.
Yaani mtu anataka yani viungo vyake vyote vionekane kila kitu.
Viwe nje.
For what? Kwa sababu mtu ambaye afu watu kama hao ndio wale ambao waga wanachezewa, wanafanyiwa vitu vya ajabu.
Na unaachwa.
Kwa sababu mwisho wa siku mwanaume yeye hapendi kudhalilika. Awe labda ana mke wake, anavaa vitu vya ajabu, yani haeleweki. Atataka hata kutembea naye kwa sababu anajua akitembea tu anaambia, yani yule mke wa fulani au yule mpenzi wa fulani, mbona anavovaa jamani vile?
Ona anavyovaa nguo zake.
Mbona anamdhalilisha hivyo, sijui bwana wake, sijui mtu wake, sijui nini. Kwa hiyo nao wanaume wanakuwa vitu kama hivyo hawapendi, lakini ndio hivyo zile tu tamaa. Kwa hiyo ukiona mdada ambaye anafanya vitu kama hivyo na mwanaume akakufuata, akakuapproach, sio kwamba anakupenda.
Hakupendi.
Yuko tu for reasons, na akishamaliza mambo yake mmedani.
Basi biashara imeisha.
Yaani kila mtu anafuata biashara yake. Kwa hiyo tujitahidi jamani, dressing code, tuvae vizuri, tujiheshimu. Yaani mwanaume anapenda mwanamke, mwanaume ambaye amefundishwa, ambaye ana nidhamu, anapenda mwanamke naye pia awe na nidhamu, ajue kujiheshimu, avae vizuri nini. Hata hizo tamaa tamaa za wanaume pia tutazipunguza. Kwa sababu mtu hata anakuwa shawishi.
Tutazipunguza.
Unakuta mtu mwingine yuko tu na mambo yake, labda kaka, labda sehemu anafanya vitu vyake, anakula nini, anapita mdada kwanza, yani watu wote pale
Watu wote wanahamia kumwangalia yeye.
yaani unamnamisha majeshi yote kama mnakusanyana, kile ndio kinakuwa kivutio chenu. Sasa unakuta mpaka wadada wengine mnabaki mnashangaa, hivi kweli yule ni dada?
Hivi kweli ni mtu au ni mdori?
Sasa huyu mwanaume ni nani? Yeye ni nani?
Akaacha.
Akatulia hivi.
Na ndo maana wanaume wengi wanaoa wanawake wa kawaida sana ndo wanaowaweka ndani.
Lazima.
Wale ambao wana mishepu sijui minini hawaolewagi wale. Wanaolewa ni watu simple kabisa.
Yaani na ukitaka kufuatilia wakaka wazuri, wenye nidhamu, wenye heshima, wenye kazi zao nzuri, wanaojiheshimu, ukienda kuwaona wake zao ni wanawake wa kawaida sana, lakini ni wife material. Yaani ni wife material kwa sababu ana play part zake, anajiheshimu, yuko vizuri. Yule mwanaume hata nguvu tu ya kumuona mdada mwingine labda mzuri, ana shape, sijui ameumbika, ndo atapita ataacha.
Kule ataenda atachiti, yani kule atampitia na atamuacha.
Lakini yani ndio hivyo, yani wadada inabidi na sisi
Tujiheshimu.
tujue mipaka yetu, tujue yani sehemu zetu.
Watu wanaenda kuombewa eti wapate ndoa, sijui unaombewa, sijui ufanye nini. Tusipojua kuvaa vizuri, tutaendelea kuombewa sana jamani. Tutaendelea sijui kuona kwamba saizi wanaume hawaoi.
Wadada mpaka tunaitwa maharage ya Mbeya.
Maharage ya Mbeya maji mara moja jamani.
Maji mara moja tu, mtu atumia hata nguvu. Simu moja, wenzako wanakuambia simu moja tu.
Si mmoja tu.
Yani atoboi huyo. Ukimpa simu moja tu. Ah we. Mambo yote mbona yameisha.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo jamani.
Tubadilike.
Tujitahidi. Na nyinyi wanaume mzingatie haya mambo. Unajua sio kwamba ni sifa, labda kwa kweli mnatukosea. Jitahidini, kama una mtu wako unampenda, tulie naye.
Tulia.
Sasa hivi mambo yamekuwa, dunia yani ina mambo mengi sana.
Mambo mengi sana, mengi sana.
Maradhi, umo umo mnapeana mikosi, sijui mabalaa, manini, umo umo, lakini ukitulia na mtu wako mmoja,
Mikosi. Hata Mungu anawabariki.
maisha mtu ndo maana anaona mbona sifanikiwi kwa sababu ya hayo mambo. Na pia hata uchumi wetu wanashusha sana uchumi wetu, kwa sababu mtu muda wote anawaza tu vitu vya ajabu, sijui kuna fulani yule, sijui nini nini, muda ambao hizo fedha, Nini ambazo angetumia kuendeleza uchumi wa nchi yetu, yeye anatumia kwenda kuonga mwanamke, sijui wanaenda ku club, sijui wanaenda bar, sijui wanaenda wapi, wanaenjoy.
Kuonga wanawake, hata ufanyaji wa kazi unakuwa mbovu.
Ndio maana tunaona vijana sasa hivi wengi, mtu sijui ala saa 6 mtu yuko bar.
Anakunywa bia,
Yuko na mdada wale wadada wale mabamedi sijui manini, yuko anakunywa bia, nakwambia pale wana enjoy. Na kati ukiangalia wenzake wapo makazini huko, wengine wanabeba zege, wengine wanabeba matofali nini, vurugu tu mtindo mmoja.
mbeba magunia,
Yeye katulia huko. Na unaweza kukuta huyo baba hapo ana mke wake nyumbani na watoto wake, anashindwa kuwapelekea watoto wake, akajenga familia yake, yuko huko anaenjoy.
ana mke nyumbani na watoto, anapelekea wanawake kabisa.
Jamani wanaume mbadilike, mnatukwaza, mnatuchosha.
Wanaume mbadilike, lakini na sisi wanawake tubadilike pia, ili mambo yaende, kila mtu asimame kwenye nafasi yake.
Yeah.
Mwanamke asimame kwenye nafasi yake ya wanawake, mwanaume asimame kwenye nafasi yake ya wanaume. Lakini pia wale wamama, unajua kuna wamama wale wanaita majimama, eh? Uwaga mashuga mami wana pesa tayari.
Sugar mama.
Kwa hiyo wanapomuona kijana alafu tayari ametokea kumpenda na kumtamani, anaona huyu nitampata tu, nikimpa hela huyu lazima nitamchomoa. Na kweli utakuta kijana wa watu kweli ana mke wake, ana familia na anaipenda, lakini kwa sababu ana struggle sana kutafuta hela, afu na mtu anamletea hela, hela bwana hizi hapa, mimi nataka kuwa na wewe. Kwa anajikuta na yeye tayari ameshashawishika, ameingizwa huko pia. Kwa hiyo sisi wote, kila mtu akiheshimu, tukiheshimu ndoa za watu, ukiheshimu mwanaume wa mtu, ukiheshimu mahusiano ulionayo, na yani tukiheshimiana, kila kitu mimi nafikiri kitaenda.
Unajua mpaka tumejiwekea utamaduni, na hao wanaume ndio wanaosababisha mpaka tunajiwekea utamaduni kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Ni mwanamke mwenzie, of course.
Kwa sababu mimi siwezi nikafurahi wewe, mimi mume wangu anatoka nje, ananiacha na familia nahangaika, anaenda kwa mwanamke mwingine.
Mwanamke huyo huyo.
Kweli siwezi nikafurahi eti nikakupenda, hapana. Hapo ndo tunatengeza chuki, nini, uadui.
Wadui.
Wanawake tunashindwa kusaidiana. Mtu hata unakuta mtu yuko njiani na matatizo, lakini unasema huyu mtu nikimsaidia, labda nikambeba mtu labda ana uhitaji, ana sehemu ya kukaa, unasema nikimbeba huyu nikamsaidia, fulani alishawahi kumpata, alimsaidia mtu akaenda kumpindua, na mimi naweza nikambeba huyu nikamsaidia, unashangaa akaenda kunipindua, akaenda kwa mama mwenye nyumba, mie tena ndo nani?
Nikimsaidia ananipindua. Akaenda kuwa mama mwenye nyumba.
Ndo mgeni,
Nikawa mwana kulitafuta. Mwana kulifind, mwana kuliget.
mwanakuligeti. Ukaligeti la kwako kubwa
Ni hatari kwa kweli, hatari sana.
sana. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, tubadilike, tupendane. Maisha yenyewe unakwambia maisha mafupi haya.
Tuheshimiane. Mafupi sana kabisa. Basi leo tunamaliza kwa huo ushauri tulio hapa jamani. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika.
Mpaka mwisho. Jamani, tupendane, tuheshimiane, tujaliane. Wanaume jamani, tunawaheshimu sana. Tunaomba na nyinyi mjitahidi.
Mjiheshimu kabisa.
Mjiheshimu. Isifikie mwisho mpaka ikawa ni vita. Na unajua mahusiano yanaweza kaleta vita hapa.
Tena kubwa.
Vita ile ya maji maji, sijui vita ya pili ya dunia, sijui ya kwanza ikawa ndogo hapa. Kwa hiyo ndio hivyo. Mahusiano ni kitu cha amani, furaha, kwa hiyo tujitahidi.
Sawa sawa jamani, tuwakumbushe tu kama huja subscribe, make sure una subscribe, comment, share, lakini pia mwambie rafiki yako, rafiki yako amwambie rafiki yake, naye amwambie na mwingine kwamba mambo ni moto.
Yeah. Kuna rafiki yako mwambie rafiki yake. Oh, ni moto, mambo ni pambe.
Ni fire. Yani sijui niwaambieje. Subscribe tu.
Tunakuja kivingine.
Tutaendelea, tunakuja kivingine. Bye bye.
Bye bye.